Mchakato wa Harmonize kushuka pale Afrika Kusini ni kutengeneza albamu yake ya 31 ambayo sasa hivi ameita hivyo albamu ya 31 kulingana na umri ambao yuko nao kwa wakati huu. Albamu hii ameenda kuandaa moja kwa moja na maproducer kutoka pale Afrika Kusini ili kutengeneza mapiano ambayo inavutia na mapiano ambayo watu wanaifahamu. Najua kabisa kwa unajiuliza kwa nini ashuke kule wakati wako watu ambao ni maproducer wazuri hapa Tanzania, ukimzungumzia Esto Keys, Ayolizer na maproducer wengine wengi tu ambao wanatengeneza mapiano ambayo inaiti kweli kweli. Naweza kukuambia kuwa huwezi kusema kuwa watu kutokea pale Nigeria wanaojua muziki wa singeli kuliko hao maproducer ambao wako Tanzania. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. Ameshuka pale Afrika Kusini kuhakikisha kuwa anatengeneza mapiano ambayo inavutia, mapiano ambayo ina vibe kweli kweli, na hicho ndio kitu ambacho anakifanya Pro Studio kama jinsi ambavyo unaona kwenye picha hapo, na mambo mengine yanazidi kuendelea. Yamkini kuna song inaweza kuja hapa ikaleta Grammy kwenye nchi ya Tanzania. Na kumbuka kuwa mwaka huu baada ya kuzungumza mengi alisema kuwa tuzo ya Grammy inaweza kutua Tanzania na mambo kama hayo. Yamkini kawa hivyo, na mimi pia nasubiri kuona namna gani mambo atakavyokuwa, lakini ameanza mambo mengi sana. Ukiangalia pia ameanza kufocus kama jinsi ambavyo aliandika kwenye status kuwa ana focus kwa wakati huu, na tunasubiri kuona focus zake kweli zikiwa ni focus za uhakika, na hicho ndio kitu cha msingi sana kama msanii kama Harmonize aendelee kufocus na kuhakikisha kuwa anatupa hit song, na tuzidi kuona mambo mengi yakizidi kuwa fresh kabisa kabisa. Mimi nipo nyuma yake na nazidi kumpa support kubwa sana kuhakikisha kuwa anafikia ndoto zake ambazo yuko nazo za kuhakikisha kuwa anachukua Grammy. Lakini naamini kuwa mapiano hii ambayo inatengenezwa Afrika Kusini naweza kusema kuwa ni kama ameshuka kwenye mizizi ya mapiano ili kuangalia, je, hii mapiano inatengenezwaje na anaweza kuimbaje? Inaweza kutokea pale kwa shangaa collab ya kimataifa na mambo mengine yakazidi kuwa poa sana. Lakini hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kuhakikisha kuwa tunakusogezea story kale kama hizo na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Ebone, endelea kuenjoy hapa ndani ya Zoa TV.